Hii ni habari ambayo imesambaa sana kwenye mtandao wa Twitter na imewagusa watu wengi sana wanaopatikana katika nchi ya Nigeria. Sasa kuna mwanamke mmoja anafahamika kwa jina la Kenkwaru Ngozi Mary ambaye yeye ni mfanyakazi wa hotel moja ambayo inapatikana katika mji wa Lagos ambayo inafahamika kwa jina la Eko Hotel and Suites. Sasa moja kati ya wafanyabiashara na wadau wakubwa wa muziki katika nchi ya Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Dami Adenuga aliweza kutweet kwenye Twitter yake na kumposti mfanyakazi huyu ambaye ameonyesha kitendo cha kiungwana sana kwenye maisha yake. Sasa inasemekana Dami Adenuga aliweza kupanga kwenye hoteli hiyo ambayo ni hoteli ya Eko inayopatikana Lagos, na aliweza kudondosha ama kusahau dola za Kimarekani 70,000 ambazo kizikonvert ni sawasawa na milioni 170 pesa za Kitanzania. Lakini mwanadada huyu ambaye ni Kenkwaru Ngozi Mary aliweza kuziokota pesa hizi na kuweza kuzirudisha kwa Dami Adenuga. Sasa hembu niambie, nani kwenye dunia hii mwenye moyo wa kiungwana kama huyu mwanamke? Baada ya mfanyabiashara huyu kuposti kwenye Twitter yake, moja kati ya wasanii wakubwa katika nchi ya Nigeria, Davido, aliweza kuona posti hii na aliweza kutweet pia kwa ajili ya kumpongeza mwanamke huyu. Davido kupitia Twitter yake aliandika, "Find her for me, I donate $10K", akiwa na maana kwamba mwanamke huyu atafutwe na yeye anampatia dola 10,000 za Kimarekani ambazo kiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 24. Na hii ni kumpatia tu kama pongezi kwa uungwana ambao ameuonyesha kwa mfanyabiashara ambaye alisahau zaidi ya milioni 170 kwenye hotel hiyo. Baada ya mwanamke huyu sasa kupatikana, Davido aliweza kumpigia video call straight na kuweza kumpongeza, lakini mbali na yote mwanamke huyu alimwambia anahitaji kumwombea Davido kwa sababu alichokifanya hakukitegemea kabisa huyu mwanamke. Na kwenye hii video unavyoona huyu mwanamke alikuwa akimwombea Davido kwa hichi ambacho alikifanya kwenye maisha yake. Sometimes kula pesa ambayo ni halali inakuwa ina raha yake kidogo kuliko kula pesa ambayo unajua kabisa sio ya kwako. Kwa hiyo hii ndiyo story ambayo ina trend zaidi Nigeria, lakini pia watu wengi kwenye comment wanadai kwamba huyu mwanamke atakuwa ni mtu wa dini kinoma noma, kwa sababu sidhani kama angekuwa mtu mwingine angeweza kurudisha pesa zote hizi hapa, angeamua kuweza kufanya maisha yake. Lakini ukimwangalia pia Mary ni kama vile mtu wa dini kinoma noma, na hapa alisema kwamba anahitaji kumwombea Davido maisha marefu zaidi, awe na moyo kama aliyokuwa nao. Lakini pia nadhani tajiri ambaye ndiye aliweza kurudishiwa pesa zake, na hisi atakuwa amempa kidogo kitu Mary, kwa sababu kurudishiwa zaidi ya milioni 170 ambazo ulizipoteza alafu usimpatie chochote aliyekurudishia hizo pesa, utakuwa na wewe na moyo wa ajabu sana. Kwa hiyo labda huyu tajiri hajaamua kuweka wazi tu, na kama hajampatia basi itakuwa ni kitu cha kushangaza sana. Niambie kwenye comment section, ungekuwa wewe ungerudisha hizi pesa? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.